Sana. Si unajua Simba sio mchawi. Ya, ana baraka zake kubwa sana. Tunaomba Mungu aendelee kumlinda katika hatua zake zote anazofanya, Mungu amlinde ya asipate shida yoyote. Ni pia inafanya tu pia ana support na watu wengine wenye vipaji vyao, bado anaendelea kusupport watu wengine.
Subscribe Miujiza TV.
Zuu, mambo vipi?
Fresh naambia mwanangu.
Sana kama kawa.
Kama kawa.
Umedamshi, umepoa.
Kawaida.
Wanasema kwamba drip check imekukosti kiasi gani, Sheikh?
Na vitu vidogo tu unajua, sometimes tu unakuwa tu ni vile tu umaridadi tu kidogo sometimes ndio hivyo, lakini sio kama ni gharama, hamna chochote.
Kutunza brand yako inakukosti kiasi gani mtaani kwako, kuanzia ku drip, lakini pia matumizi yako, lakini pia kutokuonekana mara kwa mara inakukosti kiasi gani, maisha ambayo una experience tofauti na zamani ambavyo ulikuwa unaishi?
Unajua sasa huwezi ukawa unatembea tembea ovyo, so ukitoka lazima utatafuta usafiri request ya, kwa hiyo kuna gharama tofauti na vile mwanzo za ukatembea tu ukatumia hata nauli 10,000, lakini sasa inakuwa tofauti, so unatumia gharama nyingi. Unajua huwezi kutembea tembea ovyo kwa sababu ya sababu za msingi. So ukitoka lazima ujipange kidogo, ingawa sio kwa ukubwa sana, lakini lazima ujipange kidogo, tofauti na mwanzo sana.
Miezi 4 uliachia kichupa, lakini pia wiki 3 tayari tuna kichupa chetu kingi, tuna audio yetu hapo uko na Mark Zube. Tuanze hapo, umerudi official kwenye game, maana ulikaa kimya, lakini pia nikapata fununu kwamba ulikuwa nje ya Tanzania. Tuanze kwanza hapo, tutambulishe kazi, lakini pia namna ambavyo Mark amepita mle ndani ni ladha ya utofauti kidogo.
Ya, imekuwa kitu poa sana, hata sikutarajia. Mi pia nashukuru tu kwa Mark Zube, unajua wale ni wasanii wa kitambo tumekuta kwenye game, so akikwambia kitu mwenyewe tu alinipa kama surprise, nataka nikuandikie ngoma, mimi ni nani wa kukataa? Yule blaza wangu nikamwambia poa, haina shida, tutakutana kwa nani bani, akaniandikia tukafanya, ndio kama hivyo, kazi wapo ni audio, so lakini natarajia kushoot video soon tu, Mungu akibariki, unajua kila kitu ni pesa. Ya, kwa hiyo soon tu tutaachia video.
Kama umenyosha kodi, umekuwa ni mtu wa fadhila kwamba mwamba kaandika kazi, hujaamua kujificha ficha.
Sasa kwani ufiche na aende akafanya?
Wasanii wengi wanaficha kitu.
Ya, wanaficha lakini wa nafsi zao wanajua kuwa fulani ndo aliandika hii ngoma, lakini sasa siwezi kuficha, Mark Zube ndo aliandika ile kazi. Ya, aliniandikia tukafanya hivyo. Nashukuru producer naye akafanya poa, Bani akanifanyia poa sana, ni mtu poa sana Bani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa support yao, ila pia bado nahitaji support kwa watu wengine pia wa Tanzania wanaona hiyo kazi iko tayari iko YouTube, so comment zao pale zinahitajika sana, maana ndio support, unajua bila wao hamna kitu tunachofanya.
Kuonesha kwamba umerudi ni kazi ambayo umeamua kurudi ofisi kwa back to back, ama umerudi ni kwamba umerudi kutoka ulipokuwa?
Yaani nimerudi official back to back. Yeah. Na baada ya hiyo kuna nyingine ambayo soon tu nitaachia.
Kaka ana tour yake.
Sana. Si unajua Simba sio mchawi. Ya, ana baraka zake kubwa sana. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwa sababu yake, nashukuru sana maana alikuwa hana roho ya sisi roho ya nini, lakini ni mtu ambaye Mungu alimtumia kwa ajili ya maisha yangu, unajua. Kwa hiyo tu mimi nashukuru Mungu kwa ajili yake, vitu tunafanya vinaenda hivyo, tunatoka tunaenda wapi, tunasafiri ni kwa sababu yake. Bila yeye nisingefika kokote nilipoenda, ila kwa sababu yake tumevuka hata sehemu ambayo tukutarajia kuvuka.
Little Tour ilianza Mwanza, lakini pia tumeona iko Dodoma pale Talatala, wakaona kwamba Talatala kama viwanja havitoshi kama kuipush up kidogo. Unazungumziaje tour ya Diamond Platnumz? Sababu ni mmoja kati ya watu ambao walikutambulisha kwenye game mpaka umekuwa na icon kubwa, umekuwa na jina kubwa. But way back ulikuwa unafanya vitu, lakini pia kufanya kazi na Diamond ni kama vile ulipata engagement kubwa. Na kaka tayari yuko ana tour yake inaitwa Little Tour. Unazungumziaje tour ya brother?
Mi naizungumzia, tunaomba Mungu aendelee kumlinda katika hatua zake zote anazofanya, Mungu amlinde ya asipate shida yoyote. Ni pia inafanya tu pia ana support na watu wengine wenye vipaji vyao, bado anaendelea kusupport watu wengine kupitia hatua yake, watu wengine wengi wanafaidika kupitia yeye. Kwa hiyo mimi namwombea tu Mungu azidi kumpa maisha marefu, ampe afya njema, afike kila sehemu anakoenda, afike akiwa na afya njema. Kwa hiyo namwombea tu Mungu, sina cha kuongea zaidi ya hapo.
Wamekuwepo wachambuzi wengi wa Bongo Flava sasa hivi na kazi. Mmoja kati ya wachambuzi ambao hata Diamond ameweza kushow love ni Suma Mnazaleti, miongoni mwa wasanii ambao kitambo alifanya kazi kama Chukua Time na nyinginezo, lakini leo hii wamesimama kama wachambuzi. Wewe ni msanii, unakubaliana na uwepo wa wachambuzi hao kwa ajili ya kukosoa kazi zenu?
Yes, unajua kama mtu Suma Mnazaleti kaanza muziki kitambo. Kwa hiyo atakuwa anajua kama ni kasoro mtu ameenda nje, atakuwa anajua, si unajua.
Kwa hiyo mimi sina, yani hapo siwezi kusema comment mbaya kwa sababu yao, kwa jua ni wanamuziki, hawezi kutoa kasoro kwa mtu mwingine, wanaweza kwa kuwa washaanza game kitambo, kwa wanajua. Tunaona alikuwa kuna nani wanamuziki wengi mbona wanafanyaga sana hizo mambo wanafanya. Kwa hiyo sioni kama kuna shida yoyote, ila kubwa tu anajua muziki ni nini, lazima hata support na mwenzake kwa sababu hapa huyu anazingua, huyu sio. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu. Sio mpaka mtu aende akasomee hicho kitu afanye nini, lakini mfanya muziki kitambo ni shaso, yani anajua muziki ni nini.
Okay.
Lazima atakosoa yeye, anajua nini amekosoa wapi, fanya hiki, acha hiki, huyu sio, huyu anaweza, huyu hawezi.
Kualizia neno moja kwa mashabiki yako, lakini pia kazi yetu inapatikana wapi?
Ya mimi nashukuru mashabiki zangu, nawapenda sana, wasubiri vitu vizuri kutoka kwangu, wazidi kunisapoti. Ya kazi zangu napatikana mitandao yote ya kijamii, inapatikana tu hapo, akiingia YouTube, akiingia yaani mitandao yote tu shoot.
Subscribe Miujiza TV.